Uhali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, tukikusomea vichwa vya habari vilivyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa katika meza yetu kutoka hapa NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu sana. Naanza kulikamata gazeti la Habari Leo katika siku hii ya leo ya Jumatano ya Januari 17, 2018, ikiongozwa na habari ikisema watuhumiwa 28 wavua nguo zote. Wakili asema kitendo kilichofanywa na mahabusu hao ni cha kihuni na utovu mkubwa wa nidhamu. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Naweza kulipata gazeti hili kusoma zaidi kuhusiana na sakata hilo. Sugu kuendelea kusota rumande, na habari nyingine ikisema bunge asema sukari iliyokwama bandarini itolewe leo. Ni habari hii ikiandikwa au ikidokezwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo, na kuna habari picha hapa ikiwa na maneno yakisema mabalozi wapya, na katika maelezo hapa anasema Rais John Magufuli akipokea hati za utambulisho za mabalozi wapya wa nchi mbalimbali Ikulu Dar es Salaam hiyo jana. Wa kwanza hapa anaonekana balozi wa Uturuki, Balozi Ali Davutoglu, na wa pili hapa anaonekana balozi wa Ufaransa, Balozi Frederic Clavier, na balozi wa Israel, Balozi Noah Gal Gendler, na balozi wa Australia ambaye anaonekana katika picha hapa namba 4, ambaye ni balozi wa Australia, Balozi Alison Chartres. Ni habari picha ikipamba ukurasa wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Kapteni JWTZ atuhumiwa kuua polisi kwa ngumi mateke, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Niliweke pembeni gazeti hili, nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema Chadema mguu nje ndani, uchaguzi Kinondoni Siha, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo. KNCU ya uza shamba kuokoa benki yake isifungwe na BOT, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza kwa kirefu, ikiandikwa katika ukurasa wa tano. Mbolea ya uzwa kwa kilo kinyume na maelekezo ya serikali, ni habari hiyo. Naona hapa sasa wauza mbolea hawa wanataka wanamshika sharubu Simba. Sasa sijui unategemea nini kufanya kitendo kama hicho. Ni habari picha, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, ikidokezwa tu, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ikisema watuhumiwa kesi za ugaidi wa uvua nguo mahakamani, ni habari hii ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Nileke pembeni na nilikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema polisi yakamata wavaa vimini kunyoa viduku, ni habari ikiandikwa ikisema pia wamo wa milegezo suruali za kubana, ni habari ikiambatana na habari picha ya kibonzo hivi ikionekana hapa. Huyu mmoja amekamata rungu kubwa kwelikweli, anasema imba, mmoja anaimba mlegezo, mwingine kiduku, mwingine kimini. Haya ni habari picha ya kibonzo hiki andikwa ikichorwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Washtakiwa mabomu Arusha watinga utupu mahakamani, tatu imeshaiona hiyo. Mauaji ya mke kichanga mbaroni, muuaji wa mke kichanga mbaroni, habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Niliweke pembeni nikamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema mbunge Chadema awekwa ndani, wakili wa serikali ataka asipewe dhamana kwa usalama wake. Mwandishi wa habari wa Mtanzania atiwa kashikashi na polisi akiandika habari ya kesi hiyo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Aliyeua familia kwa jembe akamatwa, adai mkewe alizaa nje ya ndoa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili. Sasa ndio muue mkeo jamani. Haya ni habari hii ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tutaifahamu zaidi wakati atakapofikishwa mahakamani. Muhimbili atoa neno vichanga vilivyofariki, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nileke pembeni gazeti hili la Mtanzania, nilikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema wafungwa waliosamehewa na JPM wazusha kizaazaa Dar es Salaam, wawili wakamatwa na bunduki aina ya AK47. Ni habari hiyo. Kwa kweli si habari njema sana kwa wale ambao waliachiwa wafungwa waliosamehewa na Rais John Magufuli wakionekana wanafanya vitendo vya kihalifu tena. Kwa kweli Itamtia simanzi kwa kweli Rais Dr. John Magufuli ambaye aliona kufanya hivyo ni jambo zuri, lakini sasa hii inaweza kuona kwamba alichofanya labda bora tange waacha kule kule kutokana na mambo kama haya yanayofanyika. Wapiga dili bomba la mafuta kizimbani ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Majaliwa asema waliotafuna milioni 320 za Sakosi washughulikiwe, ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Niweke pembeni nikamate gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo kilichojiri. Kamati kuu ya Chadema, wajumbe wa mng'ang'ania Lowassa, sababu za kumsamehe zatajwa, wasusia uchaguzi si haki Kinondoni, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine, makala nyingine ikidokezwa katika ukurasa huu wa mbele ikisema madume daima dumu ni madume. Haya ni mabala wa mabalaa huyo akizungumzia hayo. Wananchi walitaka muda upungue, ni kuhusiana na ile sakata la watu wanaodaiwa kushawishi kwamba muda wa urais uongezwe miaka 7, lakini Rais Dr. John Magufuli amesema hapana, ni kinyume cha katiba. Hili ni gazeti la Raia Mwema. Niliweke pembeni nikamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza gazeti hili, mgogoro kuhusiana na ukosefu wa sukari viwandani wazidi kuongezeka. Kamati ya bunge ya amrisha sukari hiyo ambayo iko katika bandari ya Dar es Salaam itolewe haraka. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikitokea kule Dodoma kuhusiana na kamati za bunge. Katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili kuna habari nyingine ikisema ahueni kwa wagonjwa wa huko Dodoma baada ya serikali ya hospitali ya Benjamin Mkapa hivi karibuni kuanza kufanya upandikizaji wa figo. Ni habari njema hiyo kwa upande wa hospitali hiyo ya Benjamin Mkapa huko mkoani Dodoma. Niweke pembeni gazeti hili la Daily News na sasa nilikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kubwa kabisa ikisema saa moja tu kusajili kampuni. Ni habari hii ikizungumzia utaratibu mpya ambao serikali inataka iuanzishe mwezi ujao, kwa maana ukitaka kusajili kampuni yako unatumia saa moja tu. Kwa hiyo ni habari njema kwa wawekezaji. Hili ni gazeti la The Citizen, niliweke pembeni gazeti hili na likamata gazeti la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikizungumzia wale watuhumiwa ambao walivua nguo wakasababisha shughuli za biashara zikasimama kwa muda huko mkoani Arusha. Haya, ni hili gazeti la The Guardian, na kuna habari nyingine hapa ikisema benki ile ya kule benki ya KCBL inapambana kurudi katika huduma baada ya serikali au BOT kutishia kuifunga. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian. Ileke pembeni gazeti hili na sasa twende tukaangalia habari za michezo na burudani zilizojiri katika kurasa za mwisho za magazeti haya. Na sasa nilikamati gazeti la Habari Leo michezo, Yanga Mwadui hapatoshi, ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu. Viongozi wa nne matatani kwa kugushi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi michezo, vigogo Simba watofautiana ujio kocha mpya, Yanga bila mastaa yaitolea macho Mwadui, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Kwa upande wa gazeti la Nipashe michezo, Man City yaiachia United Sanchez, neema Yanga ikivaa Mwadui ya saini mkataba wa mabilioni baada ya mdhamini, ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti, ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania michezo, nyota wa nne Yanga kuikosa Mwadui, ni habari kutoka hapa Dar es Salaam. Simba yapata dawa kuiua Singida United, ni gazeti la Mtanzania kwa upande wa michezo. Kwa upande wa michezo gazeti la Uhuru kuna habari ikisema Simbu kushiriki London Marathon, serikali ya mpa baraka zote. Ni habari hiyo njema kwa Simbu, mwanariadha huyu ambaye anaendelea kuwika katika mashindano mbalimbali ya riadha duniani. Mhasibu Simba atiwa matatani. Ni kwa nini? Gazeti hili la Uhuru linaeleza zaidi, unaweza kulipata kwa ajili ya kusoma habari hiyo ya kimichezo. Kwa upande wa gazeti la Raia Mwema michezo, kwako Kichuya, Simba ni nguvu moja. Ni Habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Raia Mwema, likihitimisha kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.